Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa mujarab, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote news kari hapa Fety Media. Kwa hiyo mdau wa michezo, basi utapata kilicho chako hapa. Kwa hiyo mdau wa masuala ya siasa, as you know, sasa hivi tunaelekea katika miezi fulani ya uchaguzi chaguzi mpaka mwakani huko, kwa utapata mambo yote hapa. Lakini vivyo kwa wewe ambaye unapenda sana masuala ya burudani, sio kwenye upande wa music, haijalishi ni bongo flava au afro flava na vitu gani gani, vyote utakuja kupata hapa Fety Media. Lakini vile vile kwa ambao anapenda masuala inayogusa society, masuala ya kijamii, basi kunakuwa na mikasa hapa na pale, which is you have to see them wakiwa na simulia yaliyowakuta na nini. Unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni kama mponyaji wa mioyo yao, aidha kwa ushauri, kwa mchango, kwa chochote kile. So make sure tunakuwa sambamba moja kwa moja katika channel yako hii pendwa Fety Media. Lakini tu nikumbushe kwamba bado hujasubscribe, kuendelea kusubscribe, kuendelea kuhamasisha wenzio wapate kusubscribe channel ya Fety Media ili tuweze kuwa big big crew. Tunakuwa tunahabarishana humu ndani tukiwa watu, tuko watu wengi, tunakuwa tuko na happy moment na vitu vingine ka hizo hapo. Humu ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu JR Sina. Moja kwa moja tutakuletea habari kubwa kuliko ambao wana trend kwa sasa mjini. Habari za kimjini mjini tunakuletea ambazo zinakuwa zina trend. So let's be together mpaka mwisho, usi skip kwa sababu utapitwa na mambo mengine afu mwisho wa siku kwa comment kitu ambacho sicho. Make sure tunakuwa pamoja kuanzia saa hii hapa mpaka pale tutapokuwa tunatamatisha. Ndugu yangu, hali gani?
Hali salama kabisa, hali shwari kama unavyoona, ya mambo yanasonga. Yeah.
Unazungumziaje kwanza masuala fulani fulani ya kiuchumi kwa nchi yetu sasa?
Uchumi ni mzuri, tunafurahi, tunanufaika nao kwa sababu vitu vingi vinaendelea. Ya, tunaviona.
Ni kitu kipi au sekta ipi iliyokufanya wewe ukaunderstand kwamba sasa hivi hali ya uchumi iko shwari kabisa?
Yaani vitu vingi, pesa zipo mtaani, tunaishi nazo. Na ukiangalia sasa hivi kwanza usafiri kidogo tumerahisishiwa hapo treni, kwa mfano mimi hapa natoka hapa naenda pana tena hapo chapu. Yanafika kwa uharaka na narudi chapu. Ya, kwa hiyo
Sekta ipi ambayo wewe kwa upande wako unaona kabisa imekutachi kwamba huku yani hapa hata watu ongee vipi, lakini mimi naona sasa hivi uchumi uko shwari sana kwa upande wangu, kwa sababu unaweza kuzungumza kwa kujumlisha mmoja, lakini wengine wasione kama unavyoona wewe.
kwenye usafiri kwa sababu tofauti na zamani, zamani tulikuwa tunatumia muda mwingi na mafoleni, tunaona sasa hivi foleni hamna, ma flyover kibao, ushaona mwendo kasi.
Ndio. Wewe unanufaika nayo vipi? Nataka nijue wewe unanufaika nayo vipi ama mwendokasi na nini anakufaidisha nini hasa?
Nafaidika kwa sababu nakuwa naenda kwa wakati. Ushaona, kwa mfano labda naenda kazini ama naenda wapi ili niwahi kurudi nije nifanye mambo yangu fresh. Tofauti na ile zamani unaweza ukaenda sehemu kurudi usiku ushakwama vitu vingi. Kwa hiyo sasa hivi yani chap chap yani.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, lakini pia ni bond kati ya mkoa na mkoa imerahisishwa kuwa na muunganiko mzuri kabisa kabisa kabisa. Bana, tusichoshe na masuala hayo, pengine unaweza usielewe kabisa, lakini tulikuwa tumeanza tu kama kifungua njia, lakini big news ni hii hapa sasa hivi nakupeleka deep kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Baba mzazi wa Anaya, mtoto wa marehemu Aitham King, alikuwa ni msanii wa Bongo Flava ambaye alifariki kwa matatizo fulani fulani. Lakini pia na mpenzi wake au baba mwenzia au mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Niite Boshen. Artist huyu mchora tattoo wa masuperstar tofauti tofauti hapa nchini. Wengi wamekuwa wakimjua kutokana na kazi yake hiyo ya tattoo. Lakini wiki hii ametia fola baada ya kuonekana akiwa anamchora tattoo binti yake huyo Anaya, na imekuwa ni kitu ambacho kimewagusa Watanzania wengi, wakina mama wengi, watu wengi sana sana sana, na kukomenti walivyokuwa wameweza kucomment. Na sisi tukaona si mbaya, kwa nini tukiache kitu kipite tu? Nikasema hapana, tutakileta mezani tukidadavue hapa, wadau wetu wa Fety Media wapate kuki understand zaidi. Ndugu yangu, kwa tamaduni za Kiafrika, kwa tamaduni za Kitanzania, kwa kuzingatia pia masuala fulani ya haki ya mtoto, unadhani kwa huu uamuzi ambao ameufanya Niite Boshen wa kumchora mwanae Anaya, binti wa kike, si anaonekana bado yuko mdogo, kama sio miaka 19 mingapi atakuwa yuko kwenye level hizo hapo, unadhani ni sahihi kwa mzazi?
Kitu alichokifanya sio sahihi kwa sababu yeye pale ni mtoto mdogo afu atahitajika aende shuleni, ushaona. Kwa hiyo kitu alichokifanya sio sahihi kwa sababu pia wanasemaga tattoo ni dhambi. Kwa hiyo amemchora Mtoto wakati hajitambui, kwa hiyo angesubiri ajitambue, amuulize kama anataka amchore mwenyewe, amuulize kama unataka vipi nikuchore tattoo. Akikataa basi, kwa mfano labda akikua anaweza akajutia, ah, si kwa nini amenichora.
Ndio.
Ya jao.
Umezungumzia swala la shule, lakini vile vile aliulizwa kwenye interview baadhi ambazo amekuwa akizifanya na media mbalimbali kwamba anasema yani ni kitu cha kawaida. Yani haoni kama ni shida kwamba tattoo yetu ndio source ya kumfanya mwanae ashindwe kusoma, which is not true kwa upande wake yeye. Wewe unazungumzia na shule itakuwa iko very difficult. Have you ever seen kuna shule ambazo pengine zinaruhusu maswala, even if it's international school ambazo wanaruhusu maswala haya? Tumezoea tu kuna international school people wanaruhusiwa kusuka, student wanaruhusiwa kusuka, sio kunyoa wanavyotaka wao, kuvaa and everything, lakini kwenye maswala ya tattoo tujapata kuona.
Ya ndo kitu kama hicho, kwa sababu hata kama anahusu shuleni pia kuna vitu vingine mtu itabidi avifanye mtu akiwa anajitambua. Kwa hiyo huwezi kumchora mtu tattoo akikua kutamletea shida, sio tu katika nani, kwa sababu sio tu katika shule, ushaona, sababu kuna kazi zingine huko hata mtoto akishasoma poa huku shule unaweza kaongea fresh.
Ndio.
Kazi zingine huwezi kaenda na tattoo. Kwa mfano kama ukiwa unaenda labda JKT huwezi kaenda na tattoo, ushaona, sehemu nyingi upolisi. Kwa hiyo zitamletea shida huko mbele.
Na baadhi ya makampuni pia.
Yeah, kwa hiyo zitamletea shida huko mbele. Licha hivyo pia wanasema tattoo ni dhambi. Japokuwa hatujathibitisha kwamba ni ukweli ni dhambi au vipi. Kwa mfano labda
Anyway, tuachane na hayo. Tumekutana na komenti kubwa ambayo imegusa wengi sana kwamba Boshen, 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 what if mke wako angekuwepo, angaliruhusu hili litokee kumchora binti yake wa kike hivi? Na je, akasema kama anasema ndo kwanza hata mwaka hujafanyaje, miaka I think miaka mitano mingapi haijapita, ushaanza kumharibu mtoto hivi, na wewe ndo unayetegemewa kumlea huyo mtoto kama baba kama mama. Mtoto akifikia miaka 18 atakuwa katika level zipi? Kwa upande wako wewe unadhani malezi ya baba peke yake kwa mtoto yanatosha, au pengine kunahitaji usaidizi mwingine ili kumfanya huyu mtoto, especially mtoto wa kike, akuwa katika maadili mazuri?
hapo itabidi atafute watu wamsaidie, kwa sababu mimi naona kabisa yashamshinda, kwa sababu mapema tu hivi ashaanza kumchora chora mtoto tattoo. Kwa mfano labda kuna sometime wasemaga tattoo ni huni, unajua zile mtaani. Kwa hiyo hata katika ndoa itamletea changamoto pia mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi anamkosesha yani. Yeye kama baba itabidi ajitambue wapi anafeli. Kama kuna uwezekano wa kufuta, mimi namshauri tu afute mapema, kwa sababu anamwekea vipengele dogo. Dogo hajitambui. Bora mtu angekuwa na miaka hata 20 huko na angemchora hivyo. Hapo kidogo anakuwa anafahamu na akili zake timamu.
Lakini mtoto mdogo pia ana smile, anacheka. Ufikiri kwamba pengine afikiri okay, mama ako na tattoo, baba ako na tattoo, why mimi nisiwe nayo? Mama alikuwa na tattoo, baba yuko nayo mpaka sasa hivi, why mimi nisiwe nayo? Kwa anaona pengine mazingira yamemfanya achukue hicho kitu cha kawaida, au kwa sababu ni akili ya kitoto pia.
Yeah, hizo ni akili za kitoto, ndio maana nakwambia bora hata mtu angekuwa ana miaka 20 huko. Mtoto
Wewe huoni pia mazingira yanakuwa yanachangia kwa namna fulani?
sio mazingira kwamba eti kisa eti wenyewe amechora. Kwani yeye alichora tangia hapo mdogo? Yeye kwa mfano yeye walimchora ama huyo mke wake yeye, samahani mpaka naanza kumzungumzia mtu aliyefariki, ashatangulia mbele za haki. Ya, kwa hiyo yeye mimi naamini yeye hakuchora hizo tattoo. Kwa amechora wakati yupo mtu mzima.